Umetembelea nchi ngapi?
Kama 9 hivi.
Okay. Na umegundua nini zaidi Bongo Flava kwenye hizo nchi ambazo umepita?
Nimegundua kama mziki wa Bongo Flava umekuwa na fan base kubwa. Sasa sijui kwa wote au kwa baadhi ya wasanii, lakini fan base imekuwa kubwa, ni sisi tu wenyewe kuzidisha juhudi na imenifanya nikaona kwa kumbe vinawezekana, kwa sababu kuna shows sehemu zingine tulikuwa tunaenda tuna perform ambazo wasanii wa Marekani nao wakifika wana perform, kwa sababu sio kila msanii wa Marekani anaweza kujaza arena zile. So ina tofauti kulingana na nilivyofanya show zangu za mwanzo na show zangu za sasa hivi.
Okay. Na hii mara ngapi unasafiri na familia?
Yeah, hii mara ya kwanza na familia.
Kwa nini? Kwa nini umeamua kusafiri na familia?
Kwa sababu miaka inaenda, na mama yangu tangia ni mimi nitoboe sikuwahi kusafiri naye kwenda, kwanza hakuwahi kwenda Europe au kwenda Ulaya, kwa naisikia tu kwenye bomba. So nikaona tena siku kesho na kesho kutwa nikadondoka nikafa, afu mamangu akabaki tena kuisikia. Ni mara 10 tukaenda kutoa nao shamba mapema kabisa. Mara kesho na kesho kutwa mimi nikidondoka basi najua kabisa kama niliendaga. Yeah.
Baada ya hii tour kuna tour nyingine inafuata?
Ya, kwa sababu tu yangu ni ndefu kidogo na nafanya sehemu tofauti tofauti. Nitakuwa na ratiba pia bado sasa, lakini mara nyingi mpaka niulize kwenye management ratiba yangu ikoje. Lakini natoa nyingine, show zingine kama 3 Marekani, na show India, na show Dar es Salaam, na show Mwanza, Australia na sehemu tofauti tofauti.
Ile tour yako ya bara la Afrika vipi?
Yeah. Yeah, ipo kuna vitu kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo nasubiri nizitoe alafu ndio nianze kufanya tour, kwa sababu sio kila nyimbo ni nyimbo ya Afrika. Kuna nyimbo zinatoka za sababu kibongo bongo, lakini kuna nyimbo kwa sababu ya Afrika. So Afrika kuna nyimbo zake specific ambapo baada kama wiki moja inshallah nitakuwa nimesafiri kwa sababu kwenda kukamilisha swala.
Okay. Yeah. Nakumbuka ulisema kwamba ukisafiri kwa mara ya kwanza utaenda kushoot video yako Marekani. Umefanikiwa?
Yeah. Nafikiri sitaki kuzungumzia kwa sasa hivi ndio maana
Okay. Na nimekuona ulipost picha huko kwenye Spotify. Spotify ni nini kwa watu wasiofahamu?
Yeah. Hadi mtandao wa kuuza si kuuza nyimbo kama iTunes, kama mitandao mingine. So mara nyingi tulikuwa tunafanyaga tu, unajua watu wa katikati na vitu kama hivyo. So tulipokuwa tuko kule wakajua tuko kule, wakasema management yangu wakatualika, tukaenda tukapata channel kabisa, yani ambao wa Spotify wenyewe kabisa wanajua kabisa kama hii ni channel na ya Diamond. Japokuwa wao hawana tu verification, lakini wanajua kabisa channel ya Diamond. Na katika Spotify kuna kitu kinaitwa playlist. Playlist hiyo ndio inakuwa kuna kwa nyimbo zile za wanyama wanyama, unaweza kukuta top 10 labda za watu fulani hivi. So playlist ile pia kuweka kuna namna gani unapokuwa katika playlist labda wasanii wa Marekani na nyimbo zangu kuwepo.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi wewe kupata huo mwaliko wa Spotify?
Nafikiri siwezi kusema kuna ugumu kwa sababu sana management yangu. Sasa sijui management yangu ilipitia ugumu gani. Mimi niambiwa tu kesho takiwa tuende Spotify. I was like, okay, cool, let's go.
Okay.
Yeah.
Na umejifunza nini zaidi ukilinganisha na mitandao yetu ya Bongo?
Jamani, nilichojifunza jamaa wako vizuri sana. Kwanza mjengo wao tukiona ukiingia unajua kabisa kama wako serious sana, na japokuwa Tanzania haijaingia hivyo, lakini wako serious na wakubwa yani sana, yani utendaji wao kuna mkubwa, hata ofisi zao pia kwa vitu vingi vinavyo tofauti. Wenyewe wanakuambia sisi hatufanyi kazi kama kazi, kazi kama starehe, ndio wenyewe wanasema hivyo. Sababu ukiingia mle kuna sehemu za kucheza magame, kuna ma pool table, kuna mavitu ambayo watu utegemea jaka kikazi kabisa. Unaweza kumkuta mtu kakaa kama hapa anafanya kazi, nikamkuta mtu amekaa pembeni sema chakula, sema unafanya nini? Kusema anafanya kazi huku, kazi watu wanavyofanya ni sio mtu ukae ofisini hivi macho ya kutokea hamna, kwa sababu ni watu wana stream muziki, kwa maana watu watakiwa wawe flexible na muziki.